Hai, leo nakwenda kufanyia wimbo wa Memba Jolis. Hakuna kama wewe, hakuna kamwe. Hakuna kama wewe. Kwa hiyo ni moja ya kawaida kabisa hii ya C 1 2 3 ambayo ni C major, D minor pamoja na E minor. Huku utashika bass namna hii. Hapa nimeshika tu ni inversion. Sawa. Kwa hiyo kama wewe, huku itakuwa ni unaanzia hapa kwenye A 6 5 4, huku kama wewe. Kwa ukiwa kwenye sita huku utashika hivi, ambayo itakuja kuwa ni hii ni C6. Hakuna kamwe kamwe au sawa, ambayo hii itakuwa ni utashika F, G pamoja na A, na huku utashika ni D, E pamoja na F. Hakuna kamwe. Alafu hii ni passing chord ya kupeleka kwenye moja, 6 7 1. Kwa hiyo utashika hivi sita, ambayo itakuwa ni sita ambayo ni A, C sharp, F, G pamoja na A. Utashika hii alafu saba yako itakuwa hivi, ambayo itakuja kuwa ni B, E flat, G, A pamoja na B. Moja yako itakuja kukaa hapa, ambayo itakuja kuwa ni C, E, A, B, C. Kwa hiyo tara ambayo wengine wanafanya, kwa hiyo ni kwa hiyo huko ni talala. Kwa hiyo hiyo ndio ile kipande hakuna kama. Kwa hiyo tunaenda hii cha mwisho hakuna ha, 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 ni sita. Huku utashika ni sita tatu pamoja na sita ambayo ni A, E flat pamoja na A, alafu huku utashika ni C9 hii 1 2 3 5, au itakuwa ni C D E G, au utafanya ambayo itakuwa ni E A B C. Alafu utafanya hichi kitu ambayo hii itakuwa ni mkono kushoto utakuwa umeshika ni G, utakuwa umeshika D, umekuja utakuwa umeshika pamoja na G, alafu mkono kulia umeshika ni B flat, umeshika C, umeshika B flat, umeshika D, F pamoja na A. Kwa A, tala tala tala, ambao uta hii passing chord. Huku utakuwa umeshika ni A B A D E pamoja na G. Utafanya kitu cha hivi. R A A kuna mwingine ka hichi cha kufanya hii passing chord ya kukuleta tena huku ni ile wengine wanafanya hivi, ile kawaida kabisa ni hivi. Sasa wewe utafanya ambayo itakuwa ni 4. Hii ni F7 hii, ambapo huku utakuwa umeshika ni F, C pamoja na E flat. Mkono wa kulia utakuwa umeshika G, C pamoja na E flat. Kwa utashika tena hivi, ambayo mkono wa kushoto utakuwa umeshika ni B, utakuwa umeshika F, utakuwa umeshika pamoja na B. Mkono wa kulia umeshika ni E flat, umeshika A, umeshika pamoja na E. Alafu 3 yako utashika hivi. Huku mkono wa kushoto utashika hii E, utashika B pamoja na E tena. Mkono wa kulia utashika D, utashika G sharp pamoja na D. Kwa kuna mwingine. Hii ni passing chord ile ya 2, ina maana kama ni bass guitar itakuwa kwenye 2, kinanda atafanya umeiona kwa hakuna mwingine. Kwa hiyo unaweza mara ya kwanza ukapita labda na hii 6 7 1, mara inayofuata ukapita na hii, ukawa na approach tofauti tofauti katika kila namna ambavyo unaweza ukazunguka, au ile hii hapa 7 3 7, hii nimesha kuonyesha, 3 nimesha kuonyesha, na hii 6, na unaweza ukafanya labda kwa namna hii 7 alafu 3 hii sawa, ta la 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 la. Kwa hiyo hii ni chromatic, ta la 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 ta la la la. Unaanzia kwenye G.
G, F sharp, F, E, E flat. Kwa ta la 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 la. Haya, Mungu awabariki sana. Usisahau kusubscribe kwenye hiyo channel hapo, bonyeza hicho alama ya kengele hiyo nyekundu hapo, ili kwa ajili ya kupata video zingine, kupata notification ya video zingine ambazo nitakuwa nimeweka kwa ajili ya kujifunza zaidi. Usisahau kushare kwa watu, kuambia kwamba tumeanza tena kwa upya. Karibuni sana sana, na usisite kuuliza swali, usisite kucomment hapo chini kuniambia kama una request ya nyimbo na kama kuna kitu hujaelewa. Ya, Mungu awabariki sana.